Tia na consideration kwa kufikia hii ambayo tunaendelea kufikia. Ni hapo tunakuwa tukishukuru kila mara wanamemba wa MWALO. Aussi tunaendelea kushukuru population yote ya hapa Makobola juu MWALO inakuwa bifas. MWALO ni organisation d'aide aux victimes na ni organisation ya ba victime. Parce que ose ya MWALO tuko na ba victime na ose ya MWALO tuko na benye biko ba victime me banasaidia MWALO kupambana. Ndio nakuta mu niveau provincial MWALO iko nafasi mbili, na kwa mu groupe thématique ya ma organisation d'aide aux victimes na kwa mu coalition ya ma organisation ya ba victime mu niveau provincial. Sasa sisi tunaenda kuwa tuna moyo shukurani kwa kuweza kushukuru watu wote ambao walitoka huko na kule. Kuna wale ambao walitoka Uvira, kuna wale ambao walitoka Baraka, kuna wale ambao wanatoka Makobola yote kukuja kusherekea hapa siku kama hii ya leo kwa kukumbuka ndugu zetu. Sio jambo rahisi, ila kuchangia pesa, presence physique aussi. Kuna wale ambao wanaweza tosha pesa, wengine wanatoa nguvu. Yote ni mchango. Na hapo tuna watu ambao walitoa pesa. Tunakuwa kila mara mimi nakuwa na politiki ya kuweza kuishukuru na kuambia watu kama fulani alitusaidia na tulioneza makuta otan. Naona liste inaendelea kuwa actualiser juu tulikia hapa na madeni ya mingi. Ninaona mimi kama vile FP niliweza andikisha $200, mimi nishakuwa mu $300 na nikatoa hata gari ya kuwa nasomba vitu na vingine. Na ile gari no nikitia mu valeur gisi naibebeshaka mu $100 par jour, $150 par jour, kama ni ukia huku mu deux jours na kwa $300. Donc utakuta mimi peke nilieneza $600. Juu ile magari no tungilipa boti kutosha pale mpaka baba tulipisha sasa 50,000. Sasa mimi wa gari nisitie na mimi mkuga ndio jua kwa nini. Pengine kesho sitakuwa, mwingine atakuya atatie ile dépense ya gari na kuuza carburant. Tunakuwa na honorable professeur Obeji, ni mwanamemba wetu naye parmi ba membre fondateur, na yeye alikuwa facilitateur wa kwanza mwe tuliweza tia, alitusaidia na $400. Tunakuwa na ndugu yetu Waim alitusaidia $20. Tuko na ndugu yetu David Heritier Monga anakuwa Canada na ndio president wa comité local ya Canada, alitusaidia na $100. Tunakuwa na ndugu yetu Pasteur Jacques Mukandama iko Misisi alitusaidia 300 et 30, 32 000 francs congolais. Tulikuwa na ndugu yetu Dr. Asa Echa, yeye ndio MD Baraka, alitusaidia na $50. Tunakuwa na dada yetu Christine Noela Basaluchi alitusaidia na $10. Donc kama tuko hapa leo, ninawaza tutabakia na madeni kabisa. Juu ukiona journaliste mwana shimama hapa banakuwa na tulomba $600 wala $50 ndio bakiturumia. Hapa tulibesabia biko kama aina hapo peki vile, manake waenda we $200 kwanza ya media. Kisha sasa tutalipa ku RTNC, RTNC tunalipa $400. Tunaenda ku Tele 50 tunalipa $250. Tukiingia ku BBC, RFI, France 24, France 24 tunakuwa nalipa motivation ya $1000 pour que information yetu ipite kule kwabo. Ku BBC parce que mwenye anakuwa anashimamia mtoto wetu wa Byobe Malenga, tunakuwa naipana vile anaweza ipitisha makadre, wala unasikia wanatuambia tutume $500. Tuko na ndugu yetu Thompson hapa wa Canal Africa, na anakuyaka naye tunalipa pesa. Utasikia tu media ayo peke pour que habari yetu iende sikilike. Ayo peke na kamata budget ya $10,000 kama tunasema tutumikishe mamedia zote. Ayo peke tu commission yao tunaletea budget ya $10,000. Sasa hapa tutashindwa tukamate nini na tuache nini? Ukitafuta sasa logistique, bengine balianza kutuambia haiko MWALO hii mara hiyo, paske batu abatuzoee hivi. MWALO ikikuya hapa ni ngombe mbili, ngombe tatu ndio inaangukaka. Melo tulishindwa kuua hata mbuzi.
Hata mbuzi tulishindwa uwa leo. Kazi ni mingi. Hata hivi mnaona kwa kupendezesha hapa kuandika hivi ni pesa. Bai kwambia tu ikibashi kimwake tunakanyaga hiki ni $100. Hiki kingine $100. Hii ingine hapa $75. Hivyo tunakanyaga. Hii tu tunatia hapa wakupendezesha hapa naye alifanya budget yake kama $70. Donc unakia kuta pesa zinakuwaka nyingi sana zile zinahitajika ili combat yetu isikilike. Wakati tunafika sasa mu terrain, watu wanashindwa kuikamata na considération. Mais aussi tunashukuru mtoto wetu Lubunga Bya'Ombe akwena tuachilia na espace yake, anatupatia nyumba tunalala bure, tunachezea mogisi tunataka, espace tuko nayo, hatukuwe na lima tena. Yeye ni mchango yake kubwa sana ambao anakuwa anaifanya kwa ajili yetu. Ingikuwa location sasa tukamate location ya nyumba pengine hatungikuwa chini ya $500 pengine, wala ingekuwa zaidi ya $500, ile ndio ingekuwa kidogo. Mais mtu anatupatia ya bure, tunamshukuru naye pia. Ukialala mle na tunarudia kwa usalama, tunakuwa tunajisikia fier sana. Kwa ile tunasema asante sana, na tutasema kila mtu kwenye anaenda endelee kupasha habari, watu wajiapproprier. Musichunge wale watu wenyewe wanakia kule yulu njoo wakiwa tuambie kitu tutafanya, paske watatupiga majido na hatutajiretrouver hata mu réparation.